Happy birthday timu Agosti. Morali ya ushujaa ipo kwenye mikono ya wengi na kila wakati wamekuwa wakifanya mambo mazuri kwa watu wazuri. Miongoni mwa hao ni pamoja na walioletwa duniani Agosti 13. Tupo na lejendi kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava, Huyu na Yule. Ngoma yake ya kwanza anasema ni Huyu na Yule, ambapo alikaa na Mr. Paul. Ni yeye bado yupo kwenye game na kila ngoma anayoipeleka sokoni na jibu. Anawawakilisha wale wote walioletwa duniani Agosti. Happy birthday timu Agosti, kwa niaba ya legend Fid Q. Hapa tunakuletea baadhi ya ngoma ambazo zina ujumbe mkubwa namna hii. Fid Q ni Agosti 13. Ngoma yake ya Agosti 13 akiwa na Salama J pamoja na Juma Nature. Ilielezwa historia yake kiufupi na ikaeleweka na mwanadada mwenye sauti ya dhahabu kama rangi yake, anaitwa Salama Jabir. Huyu hapa Salama Jabir alianza namna hii. Farid Kubanda alizaliwa Agosti 13 katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza. Sababu mtoto kwa mama hakui, alilazimika kulelewa na bibi yake na ilikuwa ngumu sana kwa bi mkongwe huyu kugundua ndoto za huyu mjukuu. Mara kwa mara alimkuta kafungulia muziki alafu kama anaongea peke yake hivi. Bibi alihisi labda jamaa ana matatizo ya kiakili na kuamua kumripoti kwa mama yake mapema kabla haijawa aibu. Fid Q anasema kuwa Dingi alikuwa haonekani nyumbani, majukumu yote yalikuwa mikononi mwa mama. Ilikuwa mikato ya Juma Nature kwenye kiitikio, ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Anachukia unafiki. Kutoka Mwanza hausudu masuala ya unafiki kwenye maisha, iwe ni kwa wale waliotusua ama marafiki wanaokuwa pamoja naye kwenye kila idara. Jamaa, kuna ngoma moja aliwagomea kabisa marafiki, kete inakwenda kwa jina la Sihitaji Marafiki. Ngoma nyingine ambayo kazungumzia kuhusu kuugomea unafiki ni ile inayokwenda kwa jina la Sumu. Miongoni mwa mistari aliyoiandika hapo kadondoka namna hii: mastaa wanaovaa masuti mtaani, nyumbani kunguni tele. Kwa magonjwa yanayotibika tunayapoteza maisha, huruma watachanga kwenye msiba ukifa, hawajali ukiumwa au wanaweza wakahisi umekufa kwa kukutwa umezirai. Usipostuka Afrika unawezwa kushtuka ukiwa umezikwa ukiwa hai. Yeye na Mwanza humwambii kitu kuhusu Mwanza lilipoziwa Victoria, jambo lililofanya akaandika na ngoma inakwenda kwa jina la Mwanza Mwanza. Katika ngoma hiyo alibainisha kuwa alianza muziki muda mrefu kabla ya mtoto wa Dandu hajafa, Sugu hajatoa albamu na Profesa J anajiita Niga. Nyota huyo anabainisha kuwa hii dunia tunapita, ambapo mmoja ya mistari alianguka namna hii: maua hunyauka, stori huisha, kumbukumbu husaulika. Yote hii inamaanisha hii dunia sote tunapita. Muziki kwangu kazi na jembe ndio nyenzo muhimu. Rafiki, usidharau nazi, embe ni tunda la msimu. Amapiano kainyaka. Wakati upepo ukiwa unakwenda kwenye ngoma za mapiano, hakuwa nyuma, aliuliza mashabiki, mnahitaji niangushe kitu? Akafanya kazi na Chino Manawari inaitwa Mbinguni. Kuna kiitikio anasema, bora haya mahaba niyaongeze kwa Yesu, kesho niende mbinguni. Ni sehemu ya kiitikio katika ngoma ya Mbinguni. Mitaa inahitaji kueleweka. Katika ngoma yake ya Ielewe Mitaa, lijendi huyu anabainisha kuwa anaweza kurudisha masaa na kugomea kuacha ulichokitaka maishani ghafla tu na ukafuata kile ulichotamani. Kuna sehemu moja anasema, ukienda mbio na muda mtapishana. Mafanikio huja kwa kupenda unachofanya. Kolabo zinamwagika. Nyota huyu anaamini kwenye ushirikiano na wasanii wenzake, akiwa ameshirikiana nao kwenye ngoma mbalimbali na zote zilifanya vizuri.
Ukiweka kando ya Agosti 13 akiwa na Juma Nature, ngoma ya mafanikio, alifanya kazi na Baraka the Prince, Sihitaji Marafiki, hii alikuwa na Yvonne Mwale, Roho alishirikiana na Christian Bella. Kama itakuwa ni fresh pia hapa alishirikiana na Diamond Platnumz na Rayvanny. Miaka 5 iliyopita Saida Karoli ameshirikiana naye kwenye wimbo ambao unaitwa Kiberiti. Hizi ni baadhi ya kazi alizoshirikiana na wengine. Timu Agosti, happy birthday.